Kweli tumehangaika sana Pemba kwa kweli, ni njaa sana, huwezi kucheza mpira na njaa. Natoa mfano mimi mwenyewe nasema nimecheza mpira miaka hiyo, tulikuwa tunashiba hasa. Kazungumza mwalimu Atai, mchezaji mpira lazima ushibe. Alafu utajiuliza kwa nini timu za Zanzibar zinafungwa na timu za bara? Hatuna lishe kwa kweli. Na mwalimu yeyote au kiongozi yeyote katika timu lazima uiandae timu, hususan kipindi cha maandalizi unaiandaa fiziki hasa. Sasa utawaendesha wachezaji mazoezi magumu sana, wanakula boflo, watapata wapi nguvu?
Kamati ya maendeleo ya wanawake na utalii kutoka Baraza la Wawakilishi limekutana na baadhi ya viongozi wa vilabu vya daraja la kwanza taifa na timu za mipira miguu katika kusikiliza changamoto zao ili kuweza kuboresha michezo visiwani Zanzibar, hususan katika mpira wa miguu ili kukuza sekta ya michezo visiwani humu. Wakufunzi hao na wadau mbalimbali waliohudhuria katika kikao hicho wameeleza changamoto zao mbele ya mwenyekiti wa kamati hiyo na kusema kuwa moja kati ya changamoto inayowakabili ni kukosekana kwa ufuatiliaji na uongozi katika kamati ya ZFA.
Vilabu vyetu viko katika hali ya umaskini sana, na tunavitarajia vicheze mpira, na mpira unaotarajiwa ni ule utakaonesha upinzani, utakaonesha ufundi, utakaonesha hiba ya mpira. Lakini yote hayo kwa upande wa vilabu tunayataka tuyaoneshe, lakini kikwazo kikubwa sana ni kukosa udhamini ndani ya ligi zetu. Kuna udhamini wa aina mbili. Udhamini wa kwanza ni ule ambao unadhamini ligi nzima, na udhamini wa pili ni ule ambao unadhamini klabu binafsi. Kwa hapa Zanzibar, hata huo mdogo wa udhamini wa klabu binafsi, ninachoweza kusema ni kwamba haupo, kwa sababu haukidhi yale matakwa hasa yanayohitaji kwa vijana wetu kuwafanya wacheze mpira.
Idara hii tunaona hatuna rais ambaye katuondoka kwa muda mkubwa sana wa chama chetu hichi cha ZFA, na huyu ndiye muhimili wa ZFA, lakini sisi tumemkosa na hatutojua lini tutampata mtu huyu. Huyu ndiye baba, huyu ndiye mama kwetu sisi. Sasa tunakiomba kupitia kwako wewe mwenyekiti, huyu mtu tupatiwe kwa muda mfupi ili tuendelee, na hatutofanya chochote na hatutoendelea lolote kama hatujapatiwa mtu aina hii, kwa sababu huyu mtu kwetu sisi ndiye muhimili mkubwa sana. Au viongozi wote walio juu kama hawakumpata huyu na wao katika mpira wa miguu tutakuwa hatuna tunapofika.
Tukishazungumza kwenye kikao ndio amepita, hayana ufuatiliaji. Kwa maana kwamba tunakuombeni, mmejaribu, mmekaa mkafikiri, mkasema mtuite mje kusikiliza nini tunachozungumza na changamoto zetu sisi. Kwa hiyo tunaomba muunde kamati ambayo iliyokuwa sahihi ya kufuatilia haya mambo, si kwa kuzungumza tu katika meza baadaye tukaondoka kila mmoja akatafuta zake. Lakini Zanzibar kimpira inajulikana sana, lakini imekufa kutokana hatuna msimamo maalumu katika ZFA yetu kwanza, kwa sababu ukiangalia ZFA unakuta rais hatuna. Kama rais hatuna, ina maana ni sawa sana kama zero tu. Kwa hiyo tunakuombeni wizara kama wizara, kaeni mutusaidie ili tupate tuendeleze mbele zaidi soka la Zanzibar. Zanzibar soka lipo.
Wajumbe mbalimbali walioshiriki katika kikao hicho waliweza kutoa maoni yao na ushauri juu ya vilabu vya mpira wa miguu hapa visiwani Zanzibar.
Mimi ningetaka nijue tu ni kitu gani ambacho kimefanya hata wananchi wetu ambao kiasili ni wapenzi wa mpira wa miguu wamekosa mvuto wa ligi yetu kutokana na vilabu hivi vya Premier.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mwantatu Baraka Hamisi amesema amepokea changamoto hizo na kuahidi kuzifanyia kazi kwa lengo la kuunga mkono jitihada za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ili kukuza sekta ya michezo nchini.
Kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, rais wetu Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein juu ya Anaposisitizia au anapotaka namna shughuli za michezo ziimarike, kamati ndio maana ikaona leo tukutane na nyinyi ili tujue changamoto zilizopo, na sisi kamati kazi yetu kubwa ni kushauri wizara na wizara ichukue hatua kwa lengo la kuona sekta ya michezo inaimarika.